Ni nini tabia nzuri? Na mtu hawezi kuwa na tabia nzuri sharti awe muumini. La yakunu almu'minu illa ahsana alkhuluq, hawi muumini isipokuwa kwa tabia nzuri, tabia ambazo kwamba zinavutia watu. Hasana almuashara, uzuri wa tangamano, akawa ana tabia, anajua kutangamana na watu kwa uzuri. Hakuna kitu kizuri kama kujua kuishi na watu makabila tofauti, huyu anatoka huku, huyu anatoka, kila mtu ana tabia za kwao, na ukimchunguza kila mtu anakosa tabia za kimila yake ama za kabila yake. Kujua kuamiliana na watu hawa, kujua kuishi na watu vizuri, watu kama hawa wakakuona vizuri tu poa tu, wakakuona mambo yako vizuri, tuna tabia nzuri. Si kila mtu anaweza. Ukimwona mtu anaweza kutangamana na watu tofauti tofauti, wa kutoka mataifa tofauti, huyu ni mtu ambaye kwamba ana tabia nzuri. Ndio akasema uhibbu akhi ma uhibbu li nafsi, nampendelea ndugu yangu ma uhibbu li nafsi, kwa kile ambacho kwamba nakipendelea nafsi yangu mimi, kile ninachokipendelea nafsi yangu mimi, kile ninachokipendelea nafsi yangu mimi, basi nampendelea ndugu yangu. Uhibbu akhi ma uhibbu li nafsi. Nani leo atakapata kheri ya aina yoyote ambayo kwamba atamfikiria ndugu yake kama anavyojifikiria yeye? Asilimia kubwa tufikirie kila mtu nafsi, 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 nafsi yangu, nafsi yangu. Kwa hiyo mwenye tabia nzuri mtu yoyote ni yule ambaye kwamba akipata neema yoyote anampendelea ndugu yake kama anavyoipendelea nafsi yake. Wa usamihu akhi idha asaani, na namsamehe ndugu yangu pindi atakaponikosea. Ukimuona huyu mtu ana tabia hizi, akikosewa na haraka ya kusamehe, akiomba msamaha anakuwa na haraka ya kusamehe, huyu ni miongoni mwa mtu ambaye kwamba ana tabia nzuri. Kuna mtu ukikosana naye anakuambia hata takumu saa, mpaka kisimame kiyama, sio msamaha, sitazungumza na wewe. Wako hapa na wamefunga na soko zao, hazungumzi na ndugu yake, hazungumzi na jirani yake, yaani ile kosa dogo akalifanya kubwa. Kwa hiyo mtu mwenye tabia nzuri, ambazo kama tabia nzuri hizi ndio zitaingiza watu wengi, makundi mengi peponi. Wa usamihu akhi idha asaani, anamsamehe ndugu yake pindi atakapomkosea. Akiona ndugu yangu hapa amenikosea, anakuwa haraka kumsamehe, anakuwa haraka kumsamehe kwa sababu anajua mimi nakosa. Hakuna mkamilifu, alkamalu lillah, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Waislamu wako watu wana mifundo, wanafunga na saumu na mifundo, maisha yao na majirani zao na ndugu zao wanapitana kama nzi. Ukimwona mtu ana tabia hizi, ujue huyu hana tabia nzuri, tabia zake ni chafu, na huyu mtu si muumini. Mtu huyu si muumini. Mtu huyu ambaye kwamba ana tabia nzuri, wa atlubu al-umra wa atlubu lahu udhra idha asaani, na nampatia ndugu yangu udhuru, nampatia huyo aliyenikosea udhuru idha asaani, pindi atakaponikosea. Mtu akatoa maneno akamtukana, akamkachifu, akakuwa amemkachifu kabisa, akamfanyia dharau. Huyu mtu huyu simhukumu direct, nampatia udhuru kwamba aidha ndugu yangu pale alipozungumza maneno yale alikuwa amehafilika, aidha alikuwa na msongo wa mawazo, ndio mpaka akanijibu maneno yale. Lakini leo hatuna kupeana udhuru sisi.